Yes, mambo vipi? Wakala wa Clement Mzize, Jasmine, ameonekana anashambuliwa sana kwa sakata lake la Clement Mzize. Washabiki wanamwataki, ni washabiki wa Yanga tuseme, wanamwataki na wanakusema kwamba Jasmine hana malengo na Clement Mzize. Kwanza nataka niwaambie, Jasmine ndio wakala wa Fiston Kalala Mayele, Ibrahim Bacca, Feitoto, Simon Epigodi Msuva. Msuva alishapata tatizo moja kwenye klabu yake ya Wydad Casablanca. Alipambania kesi yake mpaka kalipwa bilioni 2 za Kitanzania. Msuva huyu kama alikuwa na maslahi yake binafsi alivyomuuza, singeachana naye, asingefuatilia, lakini alifuatilia na mpaka Msuva akapata haki yake. Msuva kaenda vilabu vingapi? Anazunguka, wakala ni huyu huyu. Akina Ibrahim Bacca, sakata la Feitoto alivyoipambania mpaka kawin. Huyu huwa anaweka maslahi ya mchezaji kwanza, ila watu hawawezi kuamini. Ofa zilizokuja zimekuja Esperance de Tunis, imekuja Al Masry, imekuja Qatar. Ofa mbili alizing'ang'ania zitiki, kama sio Al Masry, Esperance de Tunis. Kwa nini? Anaamini huku ndoto ya mchezaji inaweza kafanikiwa, kwa sababu kwenda Ulaya ni rahisi. Ya Qatar aliikataa kwa sababu anaamini akienda Qatar hatatoboa yule dogo kwenda Ulaya tena, atabaki kule kule. Alipambana, lakini watu wanamwataki. Huyu ana channel kubwa sana wakala, ana wachezaji mpaka Ufaransa, anajuana na watu wakubwa wa soka. Yaani msimchukulie easy tu. Kaanza hii kazi kitambo. Wachezaji hao wote waliopita mikononi mwake wanapata pesa nyingi. Leo utabisha mshahara unachukua nani? Anachukua Feitoto hapa. Utabisha Ibrahim Bacca, Epigodi Msuva. Lakini watu ambao hawajui ya mambo ndo wanaoongoza kumwataki na kuona kama hana maslahi na mchezaji. Yeye anaweka maslahi ya mchezaji kwanza, mambo mengine baadaye. Mimi nimefuatilia sana interview zake anazohojiwa. Anaumia kuona mchezaji kwa nini afikiri ndoto yake mapema. Ametoa clip yake moja na anasema kabisa Yanga ndo wenye roho mbaya wao. Mchezaji kashaonesha nia ya kuondoka. Yaani anapambania mchezaji, mchezaji ataka nini? Kwa maana hiyo mimi kwangu mimi nitabaki kumuona ni wakala bora na anastahili kusimamia wachezaji wengi hapa Tanzania ili wapate connection kubwa na waweze kupata pesa na waweze kutimiza ndoto zao za mpira.